Wanadamu wana maneno, lakini Mungu analo neno. Na kwenye haya maisha, ukiishi kwa kusikiliza watu wanasema nini, hakuna maendeleo utafanya kwenye maisha yako, kwa sababu tuna kizazi cha ovyo sana ambacho hata uwe mpole watasema, uchangamke watasema, ufanye watasema, usifanye watasema, uongee watasema, unyamaze kimya watasema. Na kuna watu wameshindwa kufika kwenye hatima zao na kutekeleza maono yao kwa sababu ya maneno ya watu. Na kuna mtu unanisikiliza, maneno ya watu yanakunyima usingizi, yanakunyima amani. Usipofika mahali pa kujua kwamba maneno yameandikwa na kwenye kanga, kufanya maendeleo, kupambana juu ya ndoto yako, utakusikia kwenye television. Na lazima ujue kwamba hata Yesu na yeye walimsema, wewe sio wa kwanza. Na ili uweze kufanikiwa, jifunze kufocus yaliyoko mbele, alafu ziba masikio. Acha waseme, wewe endelea mbele. Acha waseme, wewe endelea mbele. Na kuna siku inakuja ambayo hao hao wanaokusema ndio watakuinamia na kukusalimia kwa heshima kwa jina la Yesu. Maneno yalikuwepo na yatakuwepo na yataendelea kuwepo. Na waliofanikiwa hawakuogopa maneno, walifocus na maono walionayo. Na angalia wanaanza kusema saa ngapi? Saa ambayo umeanza kuonyesha mafanikio, umeanza kukaribia kwenye hatima yako, ndio wanaanza analinga, ana kiburi, anajisikia. No, waseme tu kwamba una kitu, ila watakusema. Na usipojifunza kuwa na moyo mkubwa, uwe na uhakika utaacha kufanya ili wafurahishe watu. Na waliofanikiwa walitafuta kumfurahisha Mungu na sio wanadamu. Maneno yasikuondoe kwenye ndoto yako, maneno yasikuondoe kwenye